Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo, kilimo bora cha matikiti kisasa. Hatua ya kwanza kwenye kilimo cha matikiti ni uandaaji wa shamba. Shamba lako unatakiwa uliandae likiwa safi na uliandae vizuri. Kama ukiona shamba letu hili hapa tumeliandaa, na katika shamba letu hili tumeleta mifumo ambayo ni ya kisasa ya drip system, kwa kuwa tushazoea kuwaletea watu wengi mifumo ya loko ili waweze kujifunza. Tulianza katika mfumo wa kwanza ulikuwa ni wa kutumia ndoo, mfumo wa pili umekuja kutumia mipira ya kawaida, na mfumo wa tatu tumewaletea mfumo wa drip. Lengo ni kuwafundisha watu waweze kujua jinsi ya kulima matikiti kisasa na kufanya vitu vya kilimo kisasa.
Letea hata picha na wewe naye.
Hatua ya kwanza kwenye kilimo cha matikiti ni uandaaji wa shamba.
Ah, picha tu kabisa sasa.
Baada ya kuandaa shamba, kinachokuja hatua ya pili ni upangaji wa shamba lako.
Lakini nataka za farasi.
Kwa nini tunalipanga shamba? Tunapanga shamba kujua ujue space kati ya mche na mche ni mita ngapi.
Kana nyumbani.
Kwa mfano, tukiangalia shamba letu tulivyolipanga, hebu piga picha niangalie mimi. Tukiangalia shamba letu tulivyolipanga kutoka mche na mche, hapa mche na mche tumeweka mita 1 kwa mbegu mbili. Tukitoka mstari na mstari tumeweka mita 3 kwa mbegu mbili. Kwa hiyo tuna plani yetu ya sisi hapa katika eneo letu hili hapa la shamba letu, hii mimea huku italalia upande huu hapa na hii hapa italalia upande huu hapa. Hapa patabaki ni njia, itabaki njia yetu. Eneo la pili mimea yetu itahamia huku na eneo la tatu mimea yetu itakuja huku. Lengo la kupanga shamba likae hivyo ni kwa ajili kwanza ya kuupa mmea wetu uweze kustawi vizuri. Cha tatu, na mtu anapotaka kuingia kwenye shamba letu au kuja kuangalia shamba letu, ni kwamba lazima kuwe na njia yeye kupita ili asiweze kudisturb mimea na kuweza kukanyaga mimea. Tukija kuangalia mimea yetu tokea tumeupanda sasa hivi, mimea yetu ina wiki 1 na siku 2. Ukiangalia mimea yetu hapa unavyoiona ndiyo imetoka, ni mimea ambayo yenye afya na mpango wake ni mzuri. Lengo la kuweka mimea hii ikae hivi, kupanda mbegu mbili, ni kwa ajili moja iwe kama balance, lakini tunaongeza space. Mbegu hiyo na balance kwa maana katika mbegu haziwezi zikaota zote. Kuna zingine zitakataa na kuna zingine zinaweza kukataa kuota, nyingine ikatoka. Tunabaki kila tundu inakuwa nini na mbegu, kuliko kupanda mbegu moja moja. Kwa hiyo hizo ni hatua za kwanza ambazo unazianza katika kilimo cha tikiti. Kwa muda wote unapotaka, kwa Mtanzania ambaye unataka kufanya kilimo, kwa Mtanzania wote unataka kufanya kilimo, unataka ushauri wa kilimo, visit katika ofisi yetu Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo, au tembelea website yetu inaitwa Kangeta Kilimo, Facebook page Kangeta Kilimo, WhatsApp group Agro Project TZ Kangeta Kilimo. Kwa hiyo tunaomba wadau na memba wote ambao wanaopenda kilimo waje wajifunze hizi demonstration ambazo tunazianzisha sisi kama Kangeta Kilimo. Ni demonstration ambazo zinakuwa hazina malipo, kwanza ni bure na unazipata kwa wakati. Kwa hiyo tutaendelea kuwaonesha jinsi tunavyoendelea na hizi demonstration zetu ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo tutaendelea, leo tumekuja tumewaletea hatua ya kwanza, mmeiona. Kwa hiyo tutakuja hatua ya pili na tutakuja hatua ya tatu. Lengo ni kuempower young generation waweze kufanya kilimo cha kisasa, waepukane na kilimo cha mazoea. Hatua ya kwanza kwa mtu yoyote anataka kuanza kilimo, lazima utengeneze vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kwenye kilimo. Kitu cha kwanza kwenye kilimo ni kutengeneza mnyambuliko au mpango wa gharama pamoja na matumizi ambayo unataka kuyafanya katika kilimo husika unataka kukifanya. Kwa mfano, demo yetu ni ya matikiti. Kwa hiyo utafanya gharama, matumizi, mnyambuliko wote ambao utakuwa unahusika na.